Kuanzilisha kwa kuweka jiwe la msingi kwenye mradi mkubwa wa kimkakati wa ujenzi wa bwawa maarufu nchini la hapa Kidunda lililoko kwenye wilaya hii ya Morogoro mkoani Morogoro. Ndugu wananchi, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri wa Maji alivyoeleza pamoja na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ameeleza, bwawa hili la Kidunda limekuwa kwenye historia ndefu ya nchi hii kutoka serikali ya awamu ya kwanza iliyoongozwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika kipindi chake cha uongozi alitamani kuona bwawa hili likichimbwa, likijaza maji na maji yakitumika. Lakini kwa mipango ya Mwenyezi Mungu wakati huo haikuwezekana. Imeenda awamu zote mpaka awamu ya sita. Kwa dhamira ya dhati kabisa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kwamba kwenye miji yetu, vijiji vyetu, vitongoji vyote nchini vinapata maji, ilikuwa lazima tutafute vyanzo vingi vya maji ili kuwezesha jamii ya Watanzania mpaka vijijini kupata maji ya kutosha. Iko miradi mingi inatekelezwa ikiwa ni vyanzo vya maji kwa ajili ya maji ya matumizi ya binadamu, lakini bado tumejikuta maji haya hayatoshi, na hayatoshi, ziko sababu nyingi nyingi tu, nitakuja kuieleza baadaye moja. Kwa sababu hizo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameamua bwawa hili lichimbwe na lijengwe, litoe huduma ya kupeleka maji vijijini. Na leo tunapokuja kwenye zoezi hili ambalo linafuatiliwa na Watanzania wote kwa sababu linarushwa na vyombo vyote vya habari kwa umuhimu wake, hata viongozi wetu nao wanafuatilia. Ni jana tu mchana tulikuwa kazini kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa utaratibu wa kumwaga na kumweleza ratiba zangu, nilimjulisha kwamba kesho na kwenda Kidunda kwenda kuweka jiwe la msingi kwenye ule mradi wetu mkubwa wa bwawa. Amefurahi sana. Amefurahi sana kwa sababu anajua kwamba mradi umeshaanza kutekelezwa na unajengwa na kampuni yenye uwezo Sinohydro. Amenituma kuleta salamu kwako Mheshimiwa Waziri na timu yako ya Wizara ya Maji kutoka wizarani. Anasema amefurahi kusikia utekelezaji mmeshaanza na kazi inaendelea. Ana matarajio makubwa kwamba mtaendelea kusimamia mradi huu ili matokeo tuyaone na wananchi washuhudie. Pia anawasalimia na kuwatakia kazi njema hii, na anasema ongezeni kasi ya ujenzi wa bwawa hili. Lakini pia amenituma kuleta salamu kwa wananchi wote na kusita kusema msalimie pia Babu Tale mbunge. Anajua kelele zako juu ya bwawa hili na upatikanaji wa maji hasa kwenye halmashauri yako hii mpya. Wananchi, pokeeni salamu zenu kutoka kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, anawasalimia sana. Mitano tena eh? Mitano tena eh? Mama Samia oye! Wana Morogoro oye! Ndugu wananchi, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wabunge wake na Mheshimiwa Taletale pamoja na Mheshimiwa Kiogeres wamelizungumza sana bwawa hili hasa kipindi hiki cha awamu ya sita, na kuiagiza serikali itenge fedha kwa ajili ya ujenzi wa bwawa hili lianze mara moja. Na hii inatokana na mwaka 2022 tulipopata shida kubwa jijini Dar es Salaam ya ukosefu wa maji. Naamini wana Morogoro mnajua na Watanzania mnajua, mliona tulivyokuwa tunapita kwenye maeneo mbalimbali kuona, kuzitembelea chepe chepe zetu, vyanzo vya maji, kuitembelea miradi hata iliyoshindikana tukaifufua ili kuongeza kiwango cha maji jijini Dar es Salaam.
Jiji la Dar es Salaam pekee linatakiwa lipate lita milioni 600, lakini uzalishaji wakati huo ulikuwa 300 na kama na 60 hivi. Bado tulikuwa na deni la lita milioni kama 100 plus. Lakini tunapozungumza jiji la Dar es Salaam hauwezi kuacha mkoa wa Pwani ambao pia unapata maji kupitia mradi huo ambao unakuja unatoa huduma mpaka huku wilayani Chalinze, na tunaenda mpaka Tanga, Handeni, ile mikoa wilaya zile za jirani, hasa maeneo ya Msata na maeneo mengine, Mkata. Maeneo haya yote yanategemea maji kupitia mradi mkubwa unaosimamiwa na DAWASA kutoka Mto Ruvu. Na Mto Ruvu ulikuwa umekauka kabisa. Tulifanya jitihada kadhaa za kutembelea mto huo kutoka mwanzo mpaka kule kwenye vyanzo mbalimbali kwenye mito ambayo inaingiza maji Mto Ruvu. Tukagundua mambo tofauti mengi tu. Lakini mwisho tukasema sasa huko umuhimu wa kuagiza Wizara ya Fedha itenge fedha maalum kwa ajili ya bwawa hili. Kazi hiyo imefanyika na leo nimekuja kuweka jiwe la msingi. Ndugu wana Morogoro na wote ambao mnafuatilia kupitia vyombo vya habari, bwawa la Kidunda nimeenda nimelitembelea na tayari nimeshaweka jiwe la msingi. Piga makofi mengi.
Niwaambie ndugu zangu wana Morogoro, tunaelekea katika uchaguzi. Maandiko yanasema shika sana ulichonacho, asije mtu akatoa taji lako. Tumshike sana rais wetu na tuwashike sana viongozi wetu ambao wametuletea maendeleo katika taifa letu, ili kuhakikisha kwamba maendeleo ambayo yaliyoanza wanakwenda kuyakamilisha kwa kasi na kuhakikisha nchi yetu ya Tanzania inaendelea kupata maendeleo.
Mgeni rasmi, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, awali ya yote ninapenda kuchukua fursa hii kukushukuru kwa kukubali kuja kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa bwawa la Kidunda litakalokuwa na uwezo wa kuhifadhi maji lita bilioni 190. Lengo la mradi ni kuhakikisha upatikanaji wa maji muda wote katika mto Ruvu na hivyo kupelekea upatikanaji wa maji ya uhakika kwa jiji la Dar es Salaam, mkoa wa Pwani na mkoa wa Morogoro. Vile vile mradi huu unatarajiwa kuwa na mtambo wa uzalishaji umeme megawati 20, ujenzi wa njia ya kusafirisha umeme yenye urefu wa kilomita 100 kutoka Kidunda hadi Chalinze itaunganishwa kwenye gridi ya taifa, na ujenzi wa barabara kiwango cha changarawe yenye urefu wa kilomita 75 kutoka Ngerengere hadi Kidunda. Wizara ya Maji kupitia Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Dar es Salaam DAWASA ilisaini mkataba wa ujenzi wa bwawa la Kidunda na mkandarasi Sinohydro Corporation tarehe 31 Oktoba 2022. Baada ya kukamilika taratibu zote za kimkataba ikiwemo suala la msamaha wa kodi, kukabidhiwa eneo la mradi na kulipwa malipo ya awali advance payment, mradi ulianza rasmi tarehe 18 Juni 2023 na unatarajia kukamilika tarehe 18 Juni 2026, na kwa sasa mradi umefikia asilimia 28. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu unajengwa na mkandarasi Sinohydro kutoka nchini China kwa gharama za shilingi za Kitanzania bilioni 329 milioni 466 laki 814 886. Mradi huu unasimamiwa na mhandisi mshauri Gods Niru Engineering Company kutoka nchini Irani kwa ubia na Advanced Engineering Solution kutoka Tanzania kwa gharama ya shilingi za Kitanzania bilioni 6.3. Hivyo jumla ya gharama za utekelezaji wa mradi huu ni shilingi za Kitanzania bilioni 335.8, na fedha hizi ni fedha za ndani. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi utakapokamilika unatarajia kuboresha huduma ya maji safi kwa ajili ya matumizi ya majumbani, kilimo na viwanda kwa kuhakikisha upatikanaji wa muda wote katika mto Ruvu kwa kutiririsha wastani wa lita 24,000 kwa sekunde zitakazokidhi mahitaji ya maji hususan kwenye kipindi cha ukame. Mheshimiwa mgeni rasmi, kazi zinazoendelea kutekelezwa katika mradi huu ni ujenzi wa tuta lenye urefu wa mita 870 na kina cha mita 24, utoro wa maji ambao ni spillway utakaotumika kupitisha maji kipindi cha mvua, Mtambo wa kufua umeme megawati 20, njia ya kusafirisha umeme yenye urefu wa kilomita 101 kutoka Kidunda mpaka Chalinze kwenye gridi ya taifa, barabara ya kilomita 75 kwa kiwango cha changarawe kutoka Ngerengere hadi Kidunda. Na ujenzi huu wote hadi sasa kama nilivyosema, utekelezaji umefikia asilimia 28. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka sasa serikali imemlipa mkandarasi kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 85.4 ikijumuisha malipo ya awali, na mhandisi mshauri amelipwa kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 698,690,000. Aidha, mkandarasi anadai kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 35.7 kutokana na hati za malipo zilizoidhinishwa. Kwa upande wa mhandisi mshauri anadai kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 504 kutokana na hati za madai zilizoidhinishwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kuhakikisha ustahimilivu wa bwawa la Kidunda, serikali kupitia Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu inaendelea kutekeleza shughuli za uhifadhi na utunzaji wa vyanzo vya maji katika mito inayoingiza maji katika bwawa. Hii ni pamoja na kugawa hati za mfano za matumizi bora ya ardhi, uwekaji wa alama za kudumu za mipaka katika hifadhi ya Mto Mvuha, Mgeta, Mto Ruvu na Ngerengere, ujenzi wa mabirika kwa ajili ya kunyeshea mifugo, ujenzi wa vituo 33 vya kufuatilia uwingi na ubora wa maji, upandaji wa miti takriban 200,000 aina ya michikichi, mikarafuu na mianzi, usanifu wa mabwawa matatu ya kupunguza mchanga pamoja na utoaji wa elimu ya uhifadhi na utunzaji wa vyanzo vya maji kwa wananchi. Mheshimiwa mgeni rasmi, wizara pia imejipanga kufikisha huduma ya maji safi kwenye vijiji vinavyozunguka bwawa la Kidunda, hususan vijiji vinne kwenye kata ya Mkulazi ambavyo ni Usungura, Kidunda, Chanyumbu na Mkulazi. Mradi huu upo kwa sasa katika hatua ya usanifu ambapo ukikamilika utanufaisha wananchi wapatao 7,296.
Rasmi Waziri Mkuu, wana Dar es Salaam tuna jambo moja. Tunaomba utupelekee shukrani kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ya kuhakikisha mkoa wenye zaidi ya watu milioni 5.4 wanapata maji ya kunywa. Leo hii Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru wewe umekuja kuweka jiwe la msingi. Lakini katika kipindi cha mwaka mmoja tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Dar es Salaam Rais wetu Daktari Samia amejenga tenki kubwa la maji la lita milioni 9 kwa thamani ya milioni 36.8. Lakini amenunua mtambo mkubwa wa kusukuma maji wa Ruvu Juu wa thamani ya zaidi ya bilioni 15. Wana Dar es Salaam tunasema asante sana. Tupelekee shukrani zetu Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kupitia hadhara hii tunaahidi tutafanya asante yetu kubwa mwezi Oktoba kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa yale mema yote aliyotutendea wana Dar es Salaam.
KM Online TV.